Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine inayokaribisha tupate kujuzana tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao klabu ya Simba imewasha wasajili mpaka sasa kuelekea msimu wa 2024 2025, lakini pia wachezaji ambao wanakaribiwa kusainiwa na kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Wakati mpaka sasa kukiwa kuna mgogoro ndani ya kikosi cha Simba, Mohamed Dewji akidai zile bilioni 20 zake, lakini pia wajumbe wa bodi wakikataa kujiuzuru. Hayo yote hayajaathiri ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya wachezaji wote ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na ubora wao kushuka, lakini pia hawana uwezo, hawana quality ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kujuza muda huu. Kikubwa, kama bado hauja subscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba msimu huu, mwaka huu 2024, mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza, alikuwa top scorer msimu uliopita, lakini msimu huu amekuwa mfungaji bora wa kikosi cha Simba. Hiyo haitoshi kwa yeye kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Simba kwa sasa inahitaji damu changa, wachezaji wachanga ambao wana uchu na mafanikio. Kwa hiyo Saido atapewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Jose Luis Miquissone, mmoja wa wachezaji ghali kabisa katika ligi ya NBC Premier League, akilipwa mshahara wa milioni 52 kwa mwezi. Unaambiwa naye ameshindwa kuonyesha makali ndani ya kikosi cha Simba, atapewa mkono wa kwaheri. Lakini vipi kuhusu Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan ambao wao walikuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke pamoja na Jenerali Moses Phiri, wameshindwa kufanya yale ambayo watangulizi wao waliyafanya. Kwa hiyo nao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Lakini pia yupo Bakari Sal pamoja na Henoki Inonga Baka, huku stori ya Henoki Inonga Baka ikiwa ni tofauti, kwani Henoki anakwenda kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco ambayo ipo chini ya kocha Nasri bin Nabi aliyekuwa kocha zamani wa klabu ya Yanga. Lakini hapa klabu ya Simba anakwenda kuvuna pesa kwa sababu mkataba wa Inonga na Simba bado upo mwaka mmoja. Kwa hiyo huyu atasajiliwa tofauti na wachezaji wengine ambao wanakwenda kuvunjia mkataba, lakini wengine makubaliano ya pande zote mbili. Lakini pia yupo Aishi Salum Manula ambaye naye ishu yake ya kwenda kujiunga na kikosi cha Azam unaambiwa almost dead done. Kwa hiyo msimu ujao 2025 2024 25 atajiunga na kikosi cha Azam FC. Lakini pia ishu ya Clatous Chota Chama unaambiwa hii ni ishu kubwa sana kwa sababu mpaka sasa Mohamed Dewji alikuwa hamuhitaji Chama ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia Try Again yeye akiamini Chama ana uwezo wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu mingine miwili zaidi. Kwa hiyo boss Mohamed Dewji akamwambia Try Again, kama mnataka Chama endelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba basi toeni signing fee. Kwa hiyo signing fee ikitolewa ata sign, lakini kama isipotolewa boss ameshakubali Chama aondoke ndani ya kikosi cha Simba, huku wawakilishi pamoja na mawakala wa Clatous Chota Chama wameshakutana na klabu ya Yanga na wameshakubaliana issue ya signing fee, bonus, mshahara, makazi pamoja na usafiri. Kinachosubiriwa kumwaga wino kwa klabu ya Yanga mara tu baada ya mkataba wake utakapomalizika na kikosi cha Simba. Kwa hiyo endapo watashindwa kutoa signing fee Simba, Chama tayari atajiunga na kikosi cha Yanga. Bana, hiyo ndio orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikia maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri wachezaji hao ni kuna mchezaji alionewa au kuna wachezaji ambao walistahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba? Lakini pia ishu ya usajili wa wachezaji wote ambao wanakwenda kusajiliwa na kikosi cha Simba 2024 2025, unaambiwa Simba wana mpango wa kuachana na kiungo raia wa Mali, yani Sadio Kanouté mwenye umri wa miaka 27 kwenye dirisha hili la usajili. Na Simba wanahitaji kiungo namba 6 halisi, nyota kama Yannick Bangala, Pedro Miguel na Mohamed Damaro wanatazamiwa sana kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Hapa tukaanze na hawa ambao watakwenda kuwa warithi wa Sadio Kanouté. Tukianza na huyu Pedro. Huyu anatokea katika klabu ya Petro de Luanda. Yeye ni mzaliwa Disemba 2, 1996.
ana umri wa miaka 27, yeye ni raia wa Angola. Akicheza katika nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati yani center midfield, lakini pia attacking midfield yani kiungo mkabaji pamoja na kiungo mshambuliaji. Bwana huyo ni Pedro Miguel akitokea katika klabu ya Petro Atletico de Luanda, lakini pia ameshavichezea vilabu vya Polo Sama Football Club ya pale pale nchini Angola, lakini pia Progresso ya pale pale nchini Angola pamoja na Petro Atletico de Luanda. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté, huyu ni Mohamed Damaro. Yeye ni mzaliwa Januari 1 mwaka 2000, raia wa Guinea, akicheza katika nafasi tatu uwanjani, kiungo mzuiaji, lakini kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akipita katika vilabu ya Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club. Na pia anahusishwa kuja kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté. Lakini vipi pia kuhusu Yannick Bangala ambaye naye anakuja kuchukua nafasi hiyo katika eneo la kiungo? Yeye pia anahusishwa moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Simba, huku klabu ya Azam wao wakihitaji kiasi cha pesa kwa ajili ya kumwachia Bangala kwa sababu mpaka sasa bado ana mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Kwa hiyo Azam wanahitaji pesa ili wamwachie Bangala ajiunge na kikosi cha Simba. Lakini pia upo usajili wa Steven Mukwala. Huyu bana yeye ni striker ambaye anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko, mzaliwa Julai 15, 1999, ana umri wa miaka 24, raia wa Uganda. Lakini pia amepita katika vilabu vya Vipers, Marusi Football Club pamoja na URA ya Uganda. Lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Lakini pia yupo Kenneth Semakula ambaye yeye ni mzaliwa wa Novemba 14 mwaka 2002 na umri wa miaka 21, raia wa Uganda. Anamudu kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani, defensive midfield, center back pamoja na right back, yani kiungo mkabaji, lakini pia beki wa kati na beki wa kulia. Amepita katika vilabu vya Busoga United, Birikubul Football Club, Sports Club Villa Kampala, ambako huko atatoka na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia amepita katika misingi ya soka timu ya taifa ya Uganda chini ya miaka 17, chini ya miaka 20, lakini kwa sasa yupo katika national team ya Uganda. Lakini pia yupo Jean Makusu Mundele ambaye ana rekodi tofauti tofauti katika vilabu mbalimbali alivyopitia. Mfano akiwa na klabu ya Standard Liège nchini Ubelgiji alicheza mchezo 18 akafunga goli 26, lakini akiwa na Wadi Degla ya nchini Misri alicheza mchezo 10 na akafunga goli 20, lakini akiwa na timu ya taifa ya DRC Congo akacheza mchezo 8 na akafunga goli 5. Lakini pale Orlando Pirates alienda kwa mkopo akacheza mechi 3 lakini hakufunga goli lolote. Lakini pia vipi kuhusu Serge Pokou ambaye yeye ni Mwaivory Coast, mzaliwa wa Novemba 13 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 23 akicheza winga ya kushoto, lakini pia ni kiungo mshambuliaji ambaye ameomba rasmi kuondoka katika klabu yake huku akihusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Fundi huyo wa mguu wa kushoto ambaye aliwahi kuifunga Simba hapa nchini Tanzania wakati timu hizo zilipokutana ligi ya mabingwa barani Afrika, alisema ingawa na ofa nyingi, lakini amevutiwa na ofa ya kuja Tanzania. Huyo ni Serge Pokou ambaye naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia vipi kuhusu Feisal Feitoto ambaye naye ni Mtanzania kabisa anayehusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, huku Azam wakitoa bei yake kwamba ni kiasi cha bilioni 2 ili kumpata Feisal ambaye yeye ni mzaliwa Januari 11, 1998, ana umri wa miaka 26, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama kiungo wa kati, kiungo mkabaji pamoja na kiungo mshambuliaji. Anapita kama vilabu vya JKU, Yanga pamoja na Azam Football Club. Lakini pia yupo Ayubu Lubin Yanga naye kutokea ndani ya klabu ya Azam FC ambaye yeye ni mzaliwa Machi 23, 1998, ana umri wa miaka 26, akicheza katika nafasi tatu tofauti uwanjani kama winga ya kushoto, kama winga ya kulia, lakini kuna muda anatumika kama namba 9. Anapita katika vilabu vya Zanaco Football Club, Coastal Union pamoja na Azam Football Club. Lakini pia vipi kuhusu Milton Karisa ambaye yeye ni mzaliwa mwaka 1995 Juli 27, ana umri wa miaka 28, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na eneo la namba 10. Ana thamani ya dola za Kimarekani 300,000, yani zaidi ya milioni 250. Naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Baada hizo ndizo tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka hapa ndani ya West TV siku leo. Asante na nikutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia wa West TV.